Shike. Hii adhabu mimi ndo ninayestahili, kwa sababu nilikuwa nikimsaliti dhidi yako, japokuwa alikuwa akinihudumia kwa kila kitu.
Benli baada ya kukutana na matatizo mazito kuweza kugundulika na ugonjwa, lakini je, ni ugonjwa gani? Basi hapa akiwa anajifariji kwa kufanya mazoezi na kujiona kwamba yeye tayari ameshaweza kutoboa. Je, Benli ni mwathirika au bado? Tutakuja kujua nini ambacho kitakuja kutokea. Lakini pia tunapenda kuomba samahani kwa kuweza kuwacheleweshea kazi. Sasa hivi tunawaahidi kazi zitakuja back to back. Yaani sasa hivi hakuna kusimama wala kupunguza mudi. Yaani hapa tunakwenda mwanzo mwisho mpaka mwisho wa kazi hii, na ikiisha tu tunawaletea goma lingine kali zaidi. Basi kama wewe ni mdau na ni mpenzi wa kazi zetu, usiache kuonyesha upendo na sapoti yako kwetu kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo. Basi mchizi bwana, baada ya kuweza kupiga tizi kwa muda mrefu, akiwa anaendelea kujifariji na rafiki yake huku akimwambia, I say, unajua nimepigaje hapo? Yaani hapa umeona mshangazi alivyoweza kutufanyia mambo mazuri humu ndani. Yaani hii yote ni faida ya uno. Mchizi akawa anajisifia kwamba yani yeye anaona kwake ngono ni kitu kimoja kizuri sana. Yaani ngono kwake ni fahari. Kumbe hajui anazidi kujimaliza, tena anazidi kuelekea katika upepo mbaya. Basi jamaa yake akamwambia, unajua nini? Umepiga ngapi hapo? Mchizi akamwambia, nimepiga kama push up 120 hivi. Basi we utaweza kulipa kweli? Basi jamaa akamwambia, mimi nitajitahidi niweze kulipa na tuone kama nitalipa au vipi, ila 120 kipengele. Basi bwana, jamaa akamwambia, unaonekana uko fiti sana. Ndiyo, Benli akajibu na kumwambia kwamba ndiyo, mimi niko fiti, tena niko fiti zaidi. Yaani hapa sasa hivi niko fresh kabisa. Unajua ile mitishamba ninayotumia sio poa kabisa. Yaani mitishamba ile I say, yani stopa sana. Japo huwa tunaidharau, lakini zile dawa sio mchezo. Zile dawa zinatibu bwana. Dawa sio poa kabisa. Basi jamaa yake akamwambia, ndio najua hizo dawa zinatibu, lakini sasa kaka unatakiwa uweze kupunguza. Basi mchizi akamwambia, nipunguze nini bana, achana na hizo mbanga. Basi bwana, tukitoka kwa wauni kule tunakuja kwa huyu bibie. Nadhani watu wengi leo ni mara yao ya kwanza kuweza kumuona na ni ingizo jipya. Basi leo alikuwa anaongea na shoga yake na kumwambia kwamba I say shoga, nimeona hapo umeweka status na kuona huko Tanzania, vipi na kwa nini umenipigia na namba yako ya kawaida? Akamwambia inaonekana nimesharudi nchini tayari. Yaani nipo hapa kwa muda mrefu sana, wala hata bila kupoteza muda. Yaani nimerudi toka jana usiku. Ah, basi shogangu, ninachokitaka wewe uweze kuja ili tuweze kuongea. Na mimi tayari nimeshaweza kurudi. Sasa hivi nipo najiandaa na chuo, maana ule msala wangu tayari umeshaweza kuisha. Kwa hiyo hapa sasa hivi niko free na amani kabisa, na najiandaa ili niweze kuungana na wenzangu wakiwa chuoni. Je, huyu bibie ni nani? Huyu bibie unamjua? Huyu bibie tutakuja kumjua soon as possible. Yaani huyu inaonekana kabisa alishaweza kupiga tukio na chuo kiliweza kumtema, na baada ya kupata matatizo hayo chuo kikaweza kumpeleka nyumbani, na alipoenda zake huko nyumbani sasa hivi ameweza kurudi. Lakini Kuna watu wanaonekana walishapotea, kuna watu wanaonekana walishakufa. Basi baada ya kuongea kwa simu kwa muda mrefu wakaagana na kukubaliana kesho wataonana. Basi machizi bana walipopiga stori na kuweza kupangana kwamba waweze kutoka nje ili waweze kupata upepo wa nje, waweze kupiga stori za hapa na pale. Basi mchizi akawa anamwambia mwenzake, Benili anamwambia mwenzake kwamba zile dawa sio poa, yani zinaamsha, yani zinamizuka, sio poa. Hizo dawa zinazingua kichizi yani. Basi mchizi akamwambia zinazingua nini? Kwa hiyo hapa unaniambia chuma hailali. Mwanangu akamwambia I say sio poa. Yani chuma hailali kweli. Yani hapo kwa hiyo mzigo yani muda wote tu. Benili akamwambia wewe hilo sio la kuweza kuuliza. Yani hapa chuma ipo ngii. Yani chuma iko moto. Yani hapa si nitafute koloni gani ambalo litaweza kunifanya mimi niweze kufarijika sasa hivi. Kwa sababu yani sio poa. Zile dawa zimeweza kutibu vitu vingi. Yani hapa kila kitu changu mimi kiko freshi. Yani hapa yani sio poa. Au unataka nikuonyeshe? Unataka nikuonyeshe mazingira jinsi yalivyo, si ndio? Unionyeshe nini kaka? Unionyeshe nini? Yani hapa kwa afu sikia, yani chuma imeweza kuwa kubwa, yani chuma imekuwa kubwa, sio poa. Yani iko nikuonyeshe. Basi wakaanza kuzinguana kidogo. Lakini tukirudi upande wa Chike sasa, mafia ya ninja, mtu ambaye ameweza kukubuu na kuweza kupagawa na penzi la mtoto Nicole, ameamua kuweza kusaidia na kuyaokoa maisha ya Nicole. Lakini unahisi Nicole kitu alichokifanya kiko sawa, kuweza kumgeuka kipenzi chake? Na lakini sio kumgeuka tu, kwamba ameamua kutokuleta matatizo. Ina maana chochote kingeweza kutokea, yeye ndiye angeweza kuwa sababu. Basi bwana Chike anamwambia hapa tulipo sio salama, inatakiwa tuweze kuondoka. Nicole anauliza sio salama kivipi? Anamwambia hapa inatakiwa tuweze kuondoka, tutaenda kuongelea nyumbani, hapa sio salama kabisa, hapa kuna watu walikuwa wanataka kufanyia vitendo vibaya. Basi Nicole akamwangalia Chike, mkono wake akamkuta ameshika bastola na akamuuliza hii bastola ni ya nini? Naona umeshika bastola. Hii bastola unaipeleka wapi? Chike akaiangalia kisha akakosa majibu na kutaka kuweza kumshika mkono kipenzi chake waweze kutoweka eneo la tukio. Basi Chike akaona kabla sijatoa majibu, ngoja nimkamate huu mkono tuweze kuondoka. Lakini wao wanaondoka na ndugu zake wakiwa wanatokea upande wa pili na wao wanataka kuondoka pia. Basi hapa wamekutana tena. Chike akasimama kwa uoga na kuweza kunyoosha bastola yake na kuambia, hapa mtu akisogea tu hatua moja na mwaga ubongo. Yani hii itatosha kabisa nyinyi wote kuweza kuwa marehemu. Chuma ina risasi fulu, yani chuma imejaa fulu. Kwa hiyo mtu atakayeweza kujichanganya na mwaga ubongo. Tena hasa we baba, usijichanganye kabisa kuweza kufanya vitu vya kijinga hivi. Je, unataka kujua Chike atakuja kufanya nini? Je, unataka kujua Chike ana mpango gani juu ya hiki ambacho yeye anakifanya? Basi onyesha upendo wako kwa tukio hili, tukio lenye upendo na tukio la kuweza kujumuika na familia hii yenye nguvu, familia yenye upendo, familia ambayo inakuletea kila kitu kwa wakati. Wewe usiache kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini na utuambie nani unamkubali katika movie hii. Pia mwaga makopakopa kwa upendo aliokuwa nao Chike, alafu andika Chike, endelea kupambania maisha ya kipenzi chako. Lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele iliyopo hapo chini. Hii itakufanya wewe uweze kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya kazi zetu zote ambazo tunaweza kuzitoa. Basi hapa Benli na mchizi wake wakiwa wanaendelea kupiga stori na kuhabarishana mambo ya hapa na pale. Benli anamwambia yani sio poa ndugu yangu, kile nilichoweza kukwambia sio mchezo. Afu nimeweza kukumbuka, unajua mimi nina makoloni mengi sana, yaani makoloni yangu yapo ya kutosha, ngoja nichukue simu hapa niweze kutafuta makoloni yangu. Huyu jamaa anashangaa tu, anashangazwa na tabia za Benli baada ya kuonyesha kwamba yani yeye ni mtu wa totozi tu, hawezi kukaa na kuvumilia. Basi mchizi akamwambia hizo sio dawa, hiyo ni tabia yako. Benli akamwambia oya, nikaushie mwanangu, hebu niache kwanza, so unataka mimi nifanyeje? Akamwambia nataka nimtafute mtoto wa Kifilipino hapa, mtoto wa Kishua. Nani, Melissa au? Ndiyo Melissa. Lakini kaka, si uliniambia kwamba wewe na Melissa ndo imeisha kabisa? Ambia imeishaje? Mimi namtafuta tu ili niweze kumaliza matatizo yangu, niweze kukizi haja zangu, baada hapo napiga chini. Yaani kitu asichochanuka huyu mshikaji ni kwamba Melissa ndiye aliweza kumsababishia ugonjwa na matatizo, lakini yeye bado anaendelea kung'ang'ana na kupambana naye kwamba anamtaka. Kaka, yani huyo mtoto wa Kifilipino, mi acha nipate penzi la Kifilipino sasa hivi niweze kutulia na maisha yangu. Huyo achana naye. Yaani wewe nikishapiga tu mimi nachekecha. Basi simu ikawa inaita, anapigiwa nani? Anapigiwa Melissa. Lakini pia tukitoka huku sasa tunakuja kuona maajabu ya ndugu yetu Agu. Agu ameamua kuonyesha vitu vya ajabu zaidi. Huyu bibie baada ya kutoka pale alipokuwa anakaa na kurudi sehemu ambayo mpya kabisa, hakuna mtu yoyote ambaye anajua kama amerudi. Basi mara ukasikika mlango unagongwa na akaitika, karibu, ingia ndani. Basi mlango ulivyogongwa tu, mtu aliyeweza kuingia hata yeye mwenyewe akaweza kushangaa na kuweza kutahamaki kuona huyu aliyeweza kuingia ni mtu ambaye hata hajui kama yupo. Basi kumbe nani? Ni Agu bwana, yule mchawi ninja aliyeweza kufanya kila kitu. Basi wakaanza kuangaliana kwa muda mrefu, kila mtu amepigwa na bombowazi. Hapa sasa tunataka kukusanua Agu ni nani? Agu na huyu binti wanafahamiana vipi? Agu na huyu bibie imekuwaje wakafahamiana? Basi Agu akamwambia, nadhani umeshangaa sana kuniona hapa, si ndio? Bibi akamwambia, ndio, nimeshangaa. Umepajuaje hapa Agu? Agu, vipi? Umejuaje kama nipo hapa? Na nini ambacho kimeweza kukuleta? Maana sijatoa taarifa kwa mtu yoyote. Agu akamwambia, acha kushangaa, acha kuogopa. Mimi nimejua tu kama upo hapa. Hilo sio la maana. Kinachotakiwa tukae na tuweze kuongea. Basi bibi akamwambia, karibu ukae. Tena ukae hapa ili tuweze kuongea. Agu akasogea ndani ya kile kiti tena akaenda kukaa katika sofa na kujiachia kabisa ili aweze kuongea na huyu bibie. Yaani amejiachia full mkoko. Hapa Agu anaonyesha kwamba yeye sio wa kawaida. Huyu bibie anaendelea kushangaa na kumuona Agu sio kiumbe wa kawaida, ila bado hajashtuka kwa sababu Agu bado hajaonyesha zile kucha zake na uchawi wake bado hajaanza kuonyesha kwa mtu yoyote, lakini ishara zinajionyesha kwamba Agu sio mtu mzuri. Je, unataka kujua Agu atafanya nini? Twende moja kwa moja na mimi mpaka mwisho. Wewe cha kufanya, vuta bakuli lako la popcorn hapo pembeni, alafu uendelee kushuhudia mchezo. Agu anafanya nini? Lakini pia usiache kuonyesha upendo wako kwa tukio hili. Usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini na utuambie una nini cha kumshauri huyu bibie kukutana na Agu. Je, unahisi huyu bibie na Agu wana ajenda gani? Huyu bibie na Agu wamefahamiana vipi? Wewe kwa hisia zako utuambie, alafu sisi hapo mbele tutakuja kukuonyesha kitu gani ambacho kinaendelea kati ya huyu bibie na Agu, na walifahamiana vipi na nini kinaendelea juu yao. Je, yeye alikuwa ni mpenzi wa Agu? Je, yeye na Agu wanajuana vipi? Hapo ndipo utakapokuja kushangaa na kustaajabu ya kuona kwamba hawa watu wanafahamiana kitambo na kuna tukio zito sana ambalo lipo juu yao. Basi wewe usiache kubonyeza alama ya kengele hapo chini, kisha ukishabonyeza tu weka neno all. Ukishaweka neno all utakuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya kazi zetu. Baada ya hapo sasa usiache kubonyeza neno subscribe na kuonyesha upendo wako ili uweze kuungana nasi. Pia usiache kushare na watu wengine ili waweze kujumuika nasi katika familia hii yenye nguvu na familia yenye upendo. Basi Agu akiwa anaendelea kusebenza, huyu bibi anaonekana ni mtu mwenye kupagawa. Anashangazwa sana na ujio wa Agu katika nyumba yake. Tena hii nyumba mpya hakuweza kumwambia mtu yoyote. Je, unataka kujua nini kitakuja kutokea? Agu anaaga, lakini kuaga kwake da, I say inasikitisha sana. Twende na mimi mpaka mwisho moja kwa moja. Usiache kuendelea kuungana nami mpaka mwisho hii ili uje kujua nini Agu atakuja kukifanya, nini Agu atakuja kukitenda juu ya huyu bibie. Agu anaendelea kusebenza, Agu anaendelea kuuchapa mpaka mwisho.